Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kwa kweli sote tunafahamu kwamba kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi kwamba ataweza kujitafutia nafasi katika shirika la AU kama alivyoweza kutangaza hapo mbeleni Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, huku maswali mengi yakiendelea kuibuka kuhusiana ni kiongozi yupi sahihi ambaye ataweza kukabidhiwa jukumu alilokuwa nalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika muungano huo wa Azimio la Umoja, hasa wakiwa na jukumu kubwa la kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Mtazamaji, kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, sote tunafahamu kwamba viongozi ambao wameweza kutarajia kukabidhiwa nafasi hizi ni kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua. Ila mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba huenda Bi Martha Karua na ushirikiano kati yake pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ukaweza kushindikana. Hivyo basi huenda Mheshimiwa Babu Owino akaweza kukabidhiwa wadhifa huo, hasa akiwa ni kiongozi kutoka katika eneo la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivyo basi pia kuwa kiongozi sahihi kuwa katika chama cha ODM, yeye pamoja na Mheshimiwa Edwin Sifuna. Mtazamaji, ukumbuke kwamba katika video za hapo awali niliweza kukuletea habari kuhusiana na Oburu Odinga kumpinga Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kupewa jukumu la kuwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kutokana na matamshi yake hapo awali ya kwamba endapo hataweza kukabidhiwa wadhifa huo ataweza kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye kiongozi sahihi? Na pia ikumbuke kwamba leo hii kuna picha ambazo zimeweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii zikionyesha mkutano wa siri ambao Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuongoza. Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.